Asante sana.
Mimi naamini Amina.
Mungu akubariki. Mungu atakulinda.
Amina.
Machozi yangu yatakufunika.
Amina.
Kabisa.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Mwaka 1984 nilipewa kiwanja na Kinondoni wilayani.
Ndio.
Wakati huo nilikuwa na kazi nyingi sana nje ya nchi, wapi, kila mahali nakwenda.
Ndio.
Nikatuma watu wafuatilie, wakashindwa kukipata.
Ndio.
Nikaenda mimi mwenyewe Kinondoni. Wakaniambia subiri saa 3 mpaka saa 7, nikasubiri. Hawanijui natokea wapi, lakini nikasubiri. Wakanipiga chenga. Wakaniambia mzee, twende tukuonyeshe. Wakanipeleka kiwanja sijui wapi, wakaniambia kiwanja chako kiko hapa. Nikamwambia nionyesheni kiwanja kiko wapi? Maeneo haya, lakini kwa sababu kuna chuma tu tutakuja kuweka mawe baadaye. Nionyesheni, hawakunionyesha. Nikafuatilia. Kwa kweli nilikata tamaa kwa sababu chenga zilikuwa nyingi. Mara wakaniambia imebadilishwa makazi na ni matumizi. Imekuwa industrial, sio domestic tena. Na mimi nikawa na imani kutokana na nilivyokuwa na watu nafahamia nao, sitafanyiwa kitu kibaya. Lakini basi kumbe ikawa bahati mbaya, sikukipata. Juzi juzi tu, muda sio mrefu, ndio nikapata taarifa. Nilikuwa nimeweka vijana kila mahali kufuatilia. Mmoja alikuwa ardhi. Akaniambia mbona jina lako linalipiwa hapa? Fatael Anderson wanalipa renti ya ardhi. Nikamwambia mshikilie hapo hapo, ni kiwanja changu hicho. Ndicho nilikuwa kitafuta miaka yote. Nikatafuta njia kutafuta watu kunisaidia, nikaona nachelewa, nikaenda mwenyewe. Kufika pale nikakuta yule kijana ameponyoka. Nilisikitika sana. Kaka, juzi juzi niliposikia kliniki zako ilinigusa sana sana. Nililia, mke wangu anaponalia nini, nikamwambia unajua watu wanasumbuaga watu, mpaka mvi zangu zingine zimetokana na shida za watu. Mimi sijachukua kitu cha mtu, lakini kuna mtu aliiba mama akaniambia basi Mungu atakuletea tu njia. Ndio hiki hapa. Sasa kuhangaika kwangu kiwanja hiki sikutaka hata kuandika barua za kulalamika kwenda kushtaki au kwenda wizarani au kuandika no. Nilikuwa nasema tu God will bring it back. Ndio hiki hapa. Kiwanja chenyewe kimeshajengwa. Na kila siku napita hapa. Naenda kwa mwalimu hapo, natoka nakuja kwa miguu, naenda nyumbani kwangu kule mbele kuna kinapita hapa hapa, nilikuwa sijui ni hiki. Nikaja kujua ni hiki. Na niliambiwa na Wizara ya Ardhi kilikuwa kinalipiwa. Na jina lako hili Fatael Anderson.
Lakini bahati mbaya kwa sababu mzee Fatael Anderson ambaye ndio ulipewa hiyo barua haukukiona kiwanja wala hukuonyeshwa, akatokea rafiki yangu Paul Mushi. Lakini kwa kuwa serikali hii nyaraka zake haziami kirahisi rahisi, kwa alikioccupy kikiwa na jina hili la kwako, ndio taarifa tulizonazo. Lakini baadaye kwa kutaka kutengeneza mazingira ya kupata ule umiliki, lazima utengeneze michezo.
Ndio.
Sasa kwenye michezo ya ardhi, mahakama wakati mwingine inatumika.
Ndio.
Sio mahakama inafanya, mahakama inatumika.
Inatumika, ni kweli.
Sababu justice is blind. Lady Justice yuko blindfolded.
Ndio.
Kwa mimi nikienda mahakamani leo waziri wa ardhi, nishachukua karatasi kama hii pale wizarani. Nishajua mzee Fataeli hajui kiko wapi. Nikatengeneza nyaraka zangu kwamba mzee Fataeli alinikopa hela, nikawa namdai hajanilipa, na kushtaki na kushinda, na wewe huna taarifa ya kesi. Natoka na ile hukumu, naenda na kamata ile mali, tunafanya mnada, tunauza na imiliki. Leo kiwanja hiki kiko chini ya kampuni inaitwa Jued Homes.
Jued ni yeye mwenyewe.
Jued Homes ni Paul Mushi.
Ndio.
Ambaye sasa hivi yuko kwenye mikono ya sheria.
Nimesikia.
Ana kesi na tunashukuru jeshi la polisi limetusaidia kumkamata, uchunguzi umefanyika na yuko mahakamani. Nadhani kesi yake inatajwa hapa katikati kwenye mwezi huu wa sita. Mimi nitachokuomba uende pale Oysterbay polisi umuone inspector mmoja tu Hassan.
Nimeshaenda huko.
Ushamuona.
Nimeshamuona kabisa.
Ili kwenye ile charge sheet yake na jambo hili liongezwe. Naamini nchi hii mahakama zinatenda haki.
Kweli.
Ile conviction yake ikifanyika na kiwanja 487 kingine kwenye conviction.
Ndio. Sawa.
Na conviction ikifanyika, matokeo yake itakuwa tuna ile judgment ya criminal case, sitaitumia kubadilisha umiliki.
Ndio.
Na turudi kwenye neno la Mungu kwamba hii imekuwa mali ya mkosaji, imekuwa ni akiba toka mwaka 84 mpaka leo miaka 40, imekuwa akiba kwa mwenye haki.
Ndio. Amina.
Na mwenye haki hii ni Fatael Anderson.
Ndio mimi hapo naniona.
Na mkosaji ni Paul Mushi. Pole sana.
Asante sana.
Mimi naamini litakwisha.
Mungu akubariki.
Amina.
Mungu atakulinda.
Amina.
Machozi yangu yatakufunika kabisa.
Amina. Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.